Sir, please give me my phone.
Tulia, tulia. No. Si mlifuta?
Sasa time ashajua ndo unashinda uking'ang'ana na yeye.
Si Mlifuta? Si mlifuta?
Please.
Mlifuta. Now, actually,
Wewe madhe, nilikwambia udelete hizo messages hata wewe.
It's okay, it's okay. We are supposed to be
Actually now I'm taking it far from here.
Ah bana.
Now, Sikizeni. Leta hiyo key. Leta hiyo key haraka.
I don't have the key.
Leta key.
Sina.
I'm going to use force.
Hey, officer.
Eh?
Sina.
Ingia hapa. Ingia hapa ndani.
Si huyu ndo
Leta simu. Ile unafeel aje hiyo nini? Eh?
Haki wewe. Nisipokuguadia wakora wewe, wakumalize.
Eh. Eh.
Tuko na wewe.
Eh.
Huwezi nipotezea marriage, unifutishe kazi,
Hiyo tutapanga, hata mimi nitapanga na wewe.
Eh.
eh? Alafu ufikirie watu utakaa.
Na surely wakasema mtoto amekuwa nyumbani, na walisema tu mtoto ako nyumbani, wakaniambia mtoto alikuwa tu nyumbani, na kwa sababu huyu
Walikuwa wanajua mtoto kwamba alikuwa nyumbani. Yes, hello my True K family. Thank you for tuning in. Once again, this is Director J, UDR. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. It's another beautiful day. Mungu ametubariki akatujalia kwamba kuwa hapa na we keep on bringing you something good, entertaining you and also educating you, trying to empower you wherever you are, try to maybe we're trying our best to make you happy, that is it. And in the building today I have a very wonderful mom. Mom, ushaambiwa ni mrembo sana. Sasa ni God.
ni God.
Hey, umesema wewe unitembelee leo.
Leo nimesema nikutembelee.
Ehe. Alafu katembea time yenye hatujanunua ka drink tukaekelea hapa.
Usijali, hata sitaki hata kukula, niko na stress nyingi sana kwa sababu ya hii mambo.
Ah, pole. Yeah.
Hii mambo imenichosha sana sana.
Unajua sometimes mi inakuanga ni ngumu kwa kuulizia mtu kitu kinaendelea, maybe unless ye mwenyewe aniambie. So imekuwa ngumu kwangu kukupigia masimu nyingi nisije nikawa sometimes client anaonanga labda nimepata content kutokana na wao. So I try to minimize my words, wao wenyewe wakuje waniambie kitu yenye inaendelea. So kulienda aje baada ya kutoka hapa?
Baada ya kutoka hapa, kwa sababu hii maneno niliona ni ngumu,
Yes. Kabisa.
nilisema kwanza nifanye investigation.
Yes.
Nikaenda shule na kwenda shule nikachunguza na shule wakasema mtoto amekuwa nyumbani, na walisema tu mtoto ako nyumbani, wakaniambia mtoto alikuwa tu nyumbani, na kwa sababu huyu
Yes. Walikuwa wanajua mtoto kwamba alikuwa nyumbani wao kama shule.
wao walikuwa na kama shule walijua, walikuwa najua mtoto ako nyumbani juu huyu mwalimu wa discipline master alikuwa tu anawaambia, unajua akiongea
Yes. Ye aliwaambia mtoto ako nyumbani. So walijua mtoto ako sawa.
Walijua mtoto tu ako sawa.
So I would like also to confirm something before tuendelee kidogo hapo kwa shule, kwa sababu pia nimeona pia watu wengi katika, I told you there's a lot of people who wanatuwatch, na pia unaweza enda kwa channel yangu, ingia kwa comments, they always give advice, eh? Like utapata kuna wamama rika yako and even other old age people ambao they know what they're doing, eh? Kuna maswali mbili tatu walikuwa wanajiuliza. Ulisema kwamba mtoto anasomea an international school, right?
Yes.
Being in an international school means kila kitu inakuanga so careful. Kama ni shule iko neat, everything is lit, like everything is okay. How comes nyinyi ile shule, nyinyi kama wazazi hamukuwahi jua kwamba mtoto bado ako nyinyi mnajua mtoto ako shule na shule nayo inajua mtoto ako nyumbani, na kuja kuwa na proper communication between you and the teachers?
Aha, kulikuwa na huyu discipline master, huyo ndio tulikuwa na communicate.
Or the lady sasa.
Yeah, the lady.
So she was the one to give out the information to you guys.
Ehe.
Alikuwa anawaambia mtoto ako shule,
Alikuwa anatuambia mtoto wako shule na kumbe hayuko shule.
na wao shule anawaambia mtoto ako nyumbani.
Na huko anasema mtoto alikuwa ameplay mambo yake vizuri sana.
So reason pale shule alipeana reason gani mtoto ako home?
Alisema mtoto ni mgonjwa.
Oh, ni mgonjwa. Okay.
Okay, we can proceed.
Sasa kumbe kutoka pale ndio nikagundua mtoto, yani shule hawakukuwa najua chochote, walikuwa na fikiria mtoto ako nyumbani na sisi tunafikiria mtoto ako shule.
Uko tu.
Sasa vile nimeenda nikafanya investigation, ndio nilijua kila kitu.
Oh, ndio wao wakati hiyo kitu ilifanya ndio maana walisimamisha yeye kazi.
Ndio sasa mwalimu kujua nini vile principal alijua, si ndio sasa walimsimamisha kazi.
Mwanafunzi mwalimu. Zimia hapo kando.
Sasa ndio nikakuta hata amesimamishwa kazi.
Yes. Wow.
Na hii ni kitu ambayo iko na stress sana, hata baba yake sijamwambia. Juu baba yake anakuwa sijamwambia kwa sababu baba yake huanga na pressure na amesafiri kidogo, pia wake hata namwambia asijaribu kumuingiza kwa online.
Mbona hujamwambia?
Juu akiona hii kitu hata ataweza yani ataweza kuwa na stress mbaya sana.
Wa.
Sasa hiyo kitu ndio nataka ni kwanza niangalie, nichunguze. Sasa nikijua ni ukweli, sasa ndio baba yake ataingililia hapo.
Ukweli side gani mama?
Sasa yani nikijaribu kuchunguza, unajua hata mimi nafanya investigation. Sasa nimetoka shule, nimejua
Weka flight mode hiyo simu.
nimetoka shule, nimejua ni ukweli. Sasa nikitoka hapo tu nitaendelea tu kujua. Sasa ndio nikiambia baba yake nimwambie kitu ambaye ni kamili, si kitu ati ambaye itaonekana.
Hivi hivi.
Unajua wazee lazima ukimwambia kitu uwe ni kitu straight na ni kitu unajua kabisa.
Okay. Kwanza hapo kwa pressure ni mbaya. Yeye alikuwa na like anaaminia kijana sana.
Alafu anaaminia huyu kijana wake sana, kwa sababu kwanza kile alikuwa anamwaminianga mtoto ni mwerevu, zile grade zinakuja ako top, so na ni yeye kijana peke yake, so anamwamini sana.
Zile grades
Hata ndio pesa zile ulikuwa nasikia
zikitajwa.
zikitajwa, alikuwa tu yani akihitaji kitu lazima mpatie, kwa sababu yeye anafurahia mtoto ni mwerevu.
Mwerevu.
Kumbe hatukujua
Mjinga.
ni mjinga, ni vitu zinawekwa tu ndio tufurahishe.
Yeah. But from the look of the eye when you ukiangalia tu, your son doesn't look that stupid. Maybe tuseme ni kuspoiliwa na mwalimu tu, lakini ukimwangalia vizuri is a clever boy.
Sasa wacha nikwambie, je, mtoto hata kama ni mwerevu alafu aingizwe mambo ya mapenzi na ni mtoto mdogo, hawezi akaconcentrate na shule, eh? Ataconcentrate na zile mambo anaonyeshwa hiyo raha nini, na bado ni mdogo, so vile aliintroduciwa hawezi, I think ndiye anarudi nyuma. Kijana alikuwa mwerevu, si ati alikuwa mjinga, lakini sasa kumbe tulijua mtoto kuna mahali ilifika wakati walishikana na huyu mwalimu, mtoto ndiye akaanza na mwalimu sasa hataki tujue, ndiye anamwekea grade za juu.
Great.
Sasa hii kitu ikakuwa nasikia hata kukula inakuwa shida sana.
Wow.
Sasa mimi kukaa tu nikakaa kukaa, kuna a gentleman alinipigia simu, na vile alinipigia simu sasa nikamuuliza, akaniambia naitwa Mr.
Okay.
Mwangi. Sasa nikashindwa Mr. Mwangi, nikamuuliza wewe ni nani? Akaniambia mi naitwa Mr. Mwangi na nataka to meet kwa sababu kijana wako anasikika amehusika na bibi yangu. Sasa ndio sasa nikajua sasa hii mambo already sasa imeendelea. Sasa ndio nikamwambia, unajua siwezi nikameet na mtu kama huyo kwa hoteli ama wapi. Sasa nikajua nikikutana na mtu hao sijui kama ataweza kupanga njama na wanasikia kwetu vile tuko. Kwa hivyo sasa nikajua wacha nikupigie nikwambie sasa nikuje.
Okay. So who was this guy mwenye alikupigia?
Anasema naitwa Mr. Mwangi.
Mr. Mwangi. Okay,
Nasema naitwa Mr. Mwangi na ndio bwana ya sijui anafanya kazi Middle East, sijui Dubai ama Qatar to Kelly, yeah.
oh, the husband to Chicha. Alikutafuta wewe?
Alinitafuta mi,
What was the reason behind kukutafuta?
alisema kuna mambo ambayo anataka kuniambia ambayo iko serious sana.
Okay. Okay. So the same gentleman alikuwa hapa jana.
Vile alikuja hapa, alikuja kutafuta, alikuja akanieleza, okay, alinipigia akiwa huko tu, alinipigia na online actually, namba yake ni hata nikikuonyesha, alinipigia na namba ya +9. Nikaona okay. Wakati alinipigia akaniambia kwamba yeye ni bwana ya nani?
Yeah, teacher.
Na anataka kuconfirm whether whatever he saw on online kama ni ukweli ama ni uongo. Somebody had forwarded a clip kwake.
Okay, na nikashindwa alitoa wapi namba yangu.
Okay.
Najua nilishindwa ametoa wapi namba yangu. Yeah.
So mimi kuna time unaona hiyo time tulikuwa naye hapa, aliniambia okay, kulingana na vile nilimusoma nikakaa chini nikamsikiza. I think when yesterday he was here, mke wake akiwa hapa, nani Derrick alikuja. So nakumbuka nikikwambia, si nikupigia nikwambie niruhusie yeye akuje hapa. Wakati alikuja hapa, I just wanted him to confirm kwamba ndio huyu kijana ndio amekuwa akifanya whatever alikuwa anafanya na so vile juu mke wake alikuwa amekuja juu kabisa, alikuwa anaongea venye anataka. So nika decide instead shinda akiongea, wacha nimtulize hiyo makali. Yote kijana kuja hapa hivi. Akapoa. Unaona? Ile alipoa tu hivi. With no time wakaenda. Huyo jamaa alijam na akaenda.
Okay.
Baadaye kidogo ndo alikuja kunipigia akaniambia ningetaka niongee na wazazi wa huyu kijana.
Okay.
Juu sasa is a guy nilimwaminia. First of all nilikupigia nikapata uko off. So nikamwambia the mom ako off but nilikuwa naye kwa ofisi, akaniambia tu please niforwardie namba yake niongee naye then. So pia mimi nakuomba msamaha, mimi ndo nilimpea namba yako.
Kwa sababu nilikuwa nashindwa huyu ametoa wapi namba yangu.
But
Je, hajanipigia aniambie amepeana na namba.
yeah. Yes. But I hope ulipata nini missed call yangu ama nini? I try to call. Okay?
Nilipata try to call.
Yes. So huyo mimi ndo nilimpea namba.
Okay.
So yeye alikuja akakupigia akakwambia nini?
Sasa akaniambia yeye ndiye bwana ya Kelly na ametoka, yeye anakaanga nje outside country, na amekuja kwa sababu kuna anakuja amekuta mambo ambayo inaendelea ya kijana yangu, akona bibi yake, lakini kuna vitu ambaye ni sensitive anataka bado kuniambia.
Yes. Yes.
Sasa ndio nikaona huyu mtu simuamini hata yeye.
Yes.
Wacha sasa nikupigie nikwambie nakuja.
Okay.
Yeah.
Mi nimefurahia kukuja kwako. So like the way uliniambia unakuja na mgeni, he is the mgeni ama kuna mwingine?
Niye mgeni.
But huku niambia ni yeye nani? Wakati ulinipigia uliniambia.
Na mimi nilijua na mimi nitakufanya vile.
Hapana mama. Ungeniambia, unajua saa ingine hawa watu. Okay, mi naomba msamaha kukumpea namba kama sijakwambia. But ni vile he was so stressed and the way he looked like alikuwa like yenyewe anapitia a lot.
Okay.
Kichwa yake hata ukimwangalia vizuri tu alikuwa hayuko sawa. Juu kulingana na yeye anasema yeye ndo amenunulia mke wake ile gari tulipata wakiwa Derrick na Kelly wakiwa ndani na sijui wako na sijui property gani na gani na yeye.
Na ye, na.
So niliona maybe ana deserve since niliona wewe si mama mwenye wa kiburi, maybe kubishana, kugombana, sikuiona ndani yako.
Okay.
Yes. So na unatafutwa?
Natafuta, unajua.
Hiyo sijali tu ina neno mama. Yeah. Si ni sawa basi mimi nitakuruhusu tu uchukue simu kama umemwita akuje, kama kuna vile mmeongea basi tutamsubiria akuje tuone vile kutaenda.
Okay.
Si ni sawa?
Okay.
Okay. Thank you very much, my people. Would like also to know what is happening. How comes Mr. Mwangi amempigia mom kumuuliza about kumuitisha meeting? Anyway, I know you all pushing for a tough and a good investigation because it is not always good for a teacher to sleep or hang out with students. I know this term is hurting many, and I'll fight juu chini tuone how ama what we'll do to kukomesha tabia kama zile. That's why we always say we try to educate, empower, and also don't forget to be entertained, because We do this for you. So don't forget to subscribe. Hapo ndo utakuwa pia umefanya sisi, umefanya ukiwewe kwetu. Asante na be blessed.